Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu kunako Data Sports, karibu tukujuze taarifa ambazo zimetufikia muda huu. Kubwa zaidi ni kuelekea kunako mchezo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya vijana wa Horoya kutoka pale Guinea. Masaa machache tu yamesalia kushuhudia mtanange mkali kweli kweli. Lakini kubwa zaidi ni mchezo wa jana kwenye kundi hilo pia. Vijana wa Raja Casablanca walitoa dozi kubwa kweli kweli kwa vijana wa Vipers mabao 5-0. Ikumbukwe tu mchezo wa jana pia ni sanjali na kundi hili ambalo leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza. Mashabiki wa Simba tawi la hapa external wana maoni gani kuelekea kunako mchezo huo na wanatazamaje kundi lao? Tuwe sote tupate maoni ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Bana, masaa machache yamesalia kwenda kushuhudia mchezo wa hatari kweli kweli kati yenu na vijana wa Horoya. Kama shabiki na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani kuna matokeo kwenye huu mchezo?
Matokeo yako vizuri sana. Matokeo tunapata.
Ndio.
Tena tunapata matokeo kwa kishindo. Timu yangu ni bora. Hakuna sehemu ambayo ina mapungufu yoyote. Kwa hiyo matokeo lazima nipate mimi. Najivunia.
Sawa, lakini tukitazama kundi lenu limekuwa gumu sana. Jana mchezo wa kwanza vijana wa Vipers wamekubali kipigo cha mabao 5-0. Ili kundi lina mshtuo gani kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Sisi hatuna kundi bovu. Makundi yote tunayopanga nayo sisi tunapanga makundi mazuri.
Ndio.
Simba ni timu bora. Umeelewa bosi wangu? Simba ni timu bora na ishapaa kwenye makundi makubwa zaidi na zaidi ya hilo Raja. Raja bado sio kundi bovu.
Ndio.
Ni kundi gumu na Simba ni timu ngumu. Hata wewe mwenyewe mpaka sasa hivi unashtuka kukutana na Simba.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu anajua matokeo ya Simba yalivyo. Kwa hiyo Raja ni timu bora, Simba ni timu bora.
Ndio. Kwa hiyo matokeo ya jana ya Raja Casablanca hayawashtui hata kidogo.
Wala Simba ni giant. Nani hao nani Vipers ni underdog. Umeona hata Simba alipitia kwenye underdog kama Vipers. Wakufunga goli 5 Misri, tukaja kuja kufunga goli 5 Kongo. Kwa hiyo yale tushapita yale sisi. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni magiant ya sasa hivi wa Afrika.
Okay.
Sisi ni magiant bwana.
Okay.
Yaani tuangalie wenzetu utopolo kesho kesho watachokifanya kule. Lakini sisi magiant hatuna wasiwasi bro.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki na wapenzi wa soka hususan katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, una lipi la kuambia kuelekea kwenye mchezo wenu?
Watoe hofu. Watoe hofu, timu yetu ni bora, tunafanya vizuri, hatuna shida kabisa yani.
Ndio. Kaka, mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani mzee?
Baba mimi naitwa Omari Saidi.
Omari Saidi, kuelekea kwenye mchezo wenu wekundu wa Msimbazi Simba, mnakwenda kutupa karata yenu ya kwanza katika kundi lenu.
Ndio.
Vipi mtazamo wako? Matokeo ni muhimu leo, mnaweza mkayapata?
Bwana, matokeo tuna shida nayo.
Ndio.
Tumetoka hapa tumekwenda kule ugenini, tumejipanga kuondoka na ushindi.
Ndio. Ndio.
Kwa matokeo tuko vizuri, tumejipanga fresh, nadhani tutatoka na ushindi.
Nini hasa ambacho kinakupa jeuli hiyo, hususan ukiangalia Horoya na nyinyi kwenye viwango vya kafu, mko sanjali, nyinyi nafasi ya 12, Horoya nafasi ya 13. Bato kubwa kweli kweli, na Horoya wako nyumbani wana advantage hiyo.
Ndio bana, sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri, tunaiheshimu Horoya kama timu kubwa na sisi vile vile pia ni wakubwa vile vile. Kundi letu ni gumu, ila tumejipanga. Tuko vizuri, wenyewe watashuhudia mtanange hapo.
Ndio. Sawa. Turudi nyuma kwenye kundi lenu. Jana kuna mchezo ulipigwa pia, tulipata kuona vijana walikula wa Vipers ya Uganda mabao 5-0 kwenye kundi lenu. Matokeo haya hayawatishi Raja Casablanca baada ya kutoa dozi hii, sababu na nyinyi mnakutana nao hawa.
Bana, sisi Raja ni timu kubwa sana kama sisi tulivyokuwa sisi vile vile.
Ndio. Ndio.
Raja ni nani, Vipers ni timu kubwa, timu nzuri.
Ndio.
Nadhani hawajajipanga vizuri. Hawajajipanga vizuri. Sisi tutaingia na mchezo, tutakutana nao Raja Casablanca tukiwa tumejipanga vizuri, tutafanya maandalizi, tunajua na wao wanatujua vile vile. Kwa hiyo nadhani tutashinda.
Sawa. Kukosekana kwa Okla pamoja na Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi chenu kama wana Simba, labda haina pressure yoyote kuelekea kwenye mchezo?
Haina pressure yoyote, haina pressure.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama.
Mashabiki wa Simba sio na wasiwasi, leo tunashinda. Simba inarudi na pointi 3 muhimu.
Muda mchache umesalia, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama ambaye umemvaa hapo anakwenda kucheza dhidi ya Horoya. Wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, umejiandaje kuelekea kwenye huo mchezo kuutazama?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa ushindi na imani na timu yangu kwa maana kwamba inaweza kufanya chochote.
Ndio.
Tunajivunia kutegemea Simba, nafikiri Afrika Mashariki inafahamika. Ni moja ya timu kubwa, kwa hiyo kwamba nina imani na nimejipanga kwa ushindi.
Hauna hofu maana Horoya leo iko nyumbani na wao pia wanahitaji pointi 3 katika dimba lao la nyumbani. Hii haiwaletei hofu yoyote wana Simba?
Hapana, hamna hofu yoyote, sababu ukitegemea Simba, kwa sababu hata wao nafikiri taarifa zetu sisi wanazo.
Ndio. Ndio.
Sasa kama taarifa zetu sisi wanazo, nafikiri hata wao kwamba wana hofu kuhusu sisi. Na sisi tuko nyumbani, amini tuko away, kwa hiyo tuna imani kwamba tunaweza tukafanya vizuri.
Sawa, ukijaribu kutazama kundi lenu jana limeanza kwa kishindo kweli kweli. Raja Casablanca alimpiga Vipers mabao 5-0 na nyinyi mna kazi ya kukutana naye Raja. Hii wana Simba haiwashtui?
Hapana, haitutii hofu yoyote kwa sababu ni kama nilivyotangulia kuzungumza kwa maana kwamba Raja wanatujua. Na sisi ukija kuangalia kwa sasa hivi tulishakuwa giant kwenye East Africa mpaka nafikiri Afrika mzima, nafikiri wanatutambua. Kwa hiyo kwamba pale ambapo watu ambapo watakuwa wanacheza na sisi hata wao hofu inawatia. Kwa hiyo kwamba ile hofu itawapelekea sisi pia kuweza kuwafunga. Kwa hiyo kwamba tuna imani Raja Casablanca akija kwa Mkapa hatoboi.
Usiniambie kwamba yale mabao 5 alokula Vipers na Raja kwenu nyinyi wana Simba hayawashtui.
Hapana, Raja Casablanca ni timu ndogo sana, uweze kuilinganisha na Simba.
Sawa.
Timu ni moja, Simba ni moja ya timu ambayo Afrika Mashariki kwa sasa hivi ni timu ambayo inafanya vizuri. Ukija kuangalia katika michuano iliyopita ile tumefanya vizuri. Kwa hiyo kwamba ni moja sehemu ambayo sisi wana Simba tunajivunia nayo.
Sawa, kukosekana kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye alikiwasha sana kwenye mechi za ligi kuu wekundu wa Msimbazi Simba, pengo lake litaonekana leo ama litaonekana kwa wachezaji ambao mko nao?
Hapana, kama sidhani kama litaonekana kwa sababu tumeingia makundi haya Ntibazonkiza akiwa hayupo kabisa. Naamini uwepo wa nani, uwepo Clatous Chama, uwepo wa nani mwingine, nani kule mbele, uwepo wa Sako, uwepo wa nani, nani sawa dogo.
Ndio. Nani? Sako nani? Nani huyo? Sawa dogo.
Naamini kwamba naam, uwepo wa Balek, uwepo wa John Bocco pamoja na nani Kibu Dennis.
Au uwepo wa Baleke pia. Ndio. Ndio. Kina John Bocco. Ndio.
Naamini kwamba kile ambacho tumekifanya away kwenye mechi iliyopita dhidi ya Agosto, naamini ndicho kitakachoenda kutokea leo.
Sawa.
Naam.
Neno moja kwa mashabiki wapenzi wa soka hususan pia wanaoiombea mema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wake.
Mimi naamini kwamba wawe na furaha, wawe na furaha kama mimi ambapo niko na furaha, nimevaa ile jezi yangu, sina wasiwasi yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa kwamba na imani kwa maana mechi ya leo tutafanya vizuri.
Swada, mambo vipi?
Mambo poa.
Bana, naona umeshatia uzi wako mapema kweli kweli.
Mapema tu kwa sababu mtu leo tunamuua mtu leo.
Ndio.
Yaani tunaua mtu tunang'ang'a tunang'ata.
Bana, Horoya mnakwenda kukutana nayo muda mchache kuanzia sasa hivi. Kama mashabiki wa Simba, labda gemu hii mmeipokeaje na mnaichukuliaje kabla ya mchezo?
Yaani kule yani kutoka Alhamisi tulivyoenda kule tumeshuka na ndege kule sawa. Yaani mazoezi tumeshafanyia ule uwanja, kinachotakiwa pale dakika 90 ndo shahidi. Nikisema nakwambia hapa itakuwa uongo, lakini leo mnyama kule anatoka na kimoko au viwili tu.
Ndio.
Ashalamba mtu kafa kaamka, tunakula nyama yake afu kisha usiku tunamweka kwenye moto tunabanika, mwisho wa siku tunamalizia nyama asubuhi.
Sawa, lakini usisaulishe kwamba Horoya wako katika dimba lao la nyumbani na wao mechi hii wanaitaka kweli kweli. Hii haiwatii hofu.
Timu kubwa ndio maana unaitaka Simba, timu kubwa ndio maana unaitaka, lakini kusema kwamba eti ile timu sio kwamba eti wanasema kwamba eti kwamba timu ile hawaitaki, wanaitaka, ndio maana tumeenda mpaka kule tumeshuka na ndege. We timu mnyama, Yanga mwenyewe anaona ile timu ni so.
Okay.
Hakuna timu pale ambayo inaweza kafika mnyama. Uzi hapa, nembo hii hapa. Mtu aweza kafika nembo hii hapa hii.
Ndio.
Yaani mnyama pale anaua mtu.
Sawa. Kwenye kundi lenu jana Raja Casablanca walicheza na Vipers ya Uganda na Raja walishinda mabao 5-0. Mashabiki wa Simba hii haiwatishi kwa sababu Raja Casablanca nao wapo kwenye kundi moja na nyinyi.
So mbaya kwa sababu ule ni mchezo. Ule ni mchezo. Kuna mtu kukosea na kupatia. Umeshaelewa? Mwenyezi Mungu ndo anayepanga dakika 90. Kwa sababu unaweza kupanga kitu fulani ikawa tofauti, lakini kama naamini timu yako inaweza ikawa hivyo na ukatoboa kweli yani.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi Simba timu yenu mnaiamini na mnatoboa.
Baba, yani sisi hatongei sana. Mtaa mzima sasa hivi kila mtu kavaa jenzi ya Simba leo.
Ndio.
Uliza Wayanga wamezipeleka wapi? Uliza Wayanga wamezipeleka wapi?
Ndio.
Yaani mnyama kile unakuta nyeupe, nyeusi, ya blue. Watu wametimba kofia. Yaani hakuna kitu. Kuna mwingine nimemkuta pale amepiga socks mwanangu traka ya mnyama. Mnyama. Nikasema blaza kweli mimi nimekukubali, lakini mimi nimevaa uzi moja tu hapa. Lakini kuna likofia ili hapa, nembo hii hapa hii, nembo hii hapa hii.
Ya mnyama.
Mnyama huyo. Yaani hapa natimba mtu anakaa kichwani mnyama huku mnyama.
Mnyama. Bwana, hadi bleach za mnyama.
We angalia huko kwenye jenzi hapa, angalia na kichwani.
Bwana. Ndio.
Mambo yamekaa bulibuli.
Sawa. Lakini Saido bwana hayupo leo. Hajasafiri na timu na mechi hizi alikiwa sasa haiwezi pia ikawaletea shida labda kuona.
Anaumwa majila. Atulete shida hiyo. Hiyo atulete shida, watu wameshajipanga mapema.
Okay. Neno moja sasa kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi nawaambia kule wanangu, mimi nawaambia ukweli kabisa kule.
Ndio.
Mtu kule tunampiga chuma moja au mbili. Kama mwanangu kule tumeenda ugenini, niko tayari nitoe sare, sio kufungwa.
Mnyama, mnyama, mnyama ndo kila kitu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante kaka.
Hongera sana kaka.
Baridi barafu kaka. Tunaishi tuna mnyama Msimbazi, karibuni Dar es Salaam ndo jiji la wakubwa. Ukikosa mahitaji pambana, uhitaji ukikosa loa.
Bwana hatari kweli kweli.
Hatari.
Umetisha kiongozi. Hebu mwaga hapa, mwaga tena.
Unyama kaka.
Mwaga tena. Mwaga tena.
Nimemwaga mnyama.
Bwana ni mashabiki wa Simba ni hatari kweli kweli kuelekea kunako mchezo wao. Bado tunaendelea kukusanya maoni ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu waambie wamejipangaje wao kama mashabiki na wanaionaje timu yao kuelekea kwenye huo mchezo. Hii ni Data Sports. Usiondoke kwenye channel hii, endelea kuwa nasi tukuletee kilichokuwa bora zaidi, maana sisi tunakujuza kisports zaidi.
Leo wapinzani wetu kwanza tunaenda na mchezo wa kuwaheshimu kwa sababu kule ni kwao.
Ndio.
Simba tuta defense, tutawaheshimu na tutashambulia kwa haraka haraka kama mfumo wa kocha Brazilinho, Talentinho, pila pap pap, tunaenda tuna score goal, tunarudi tunajipanga.
Ndio.
Tutaenda kwa matokeo kuwaheshimu kwanza Horoya.
Lakini unavyowatazama Horoya wapinzani wako kwenye viwango vya kafu, wewe kwenye ubora ni timu nambari 12, wao kwenye ubora ni timu nambari 13. Unakwenda kukutana na watu ambao mmeachana nafasi moja tu kwenye viwango vya kafu, lakini pia na wao wako na advantage ya kuchezea nyumbani. Hii wana Simba haiwashtui kidogo?
Hiyo tushtui kwa sababu nafasi moja ni kubwa sana. Yaani hapo nimewaacha ni asilimia kubwa sana hiyo moja, ukizungumzia moja ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi uwezo tuliokuwa nao na wale bado sisi tunaweza kupambana, tuna uzoefu sasa safari hii.
Ndio. Ndio.
Tofauti na kipindi cha nyuma. Simba na uzoefu na mashindano haya, wanajua kucheza nyumbani, wanajua kucheza ugenini. Ugenini tutacheza hivi, nyumbani tutakuja tunabadilika hivi. Hilo halina shaka.
Kundi lenu jana lilianza kwa kishindo kweli kweli. Raja Casablanca alimpiga Vipers kipigo cha mbwa koko cha mama mkanye mwanao mabao 5. Hii mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na ile timu mnakwenda kukutana nayo, pressure iko vipi kwenu?
Pressure ipo, lakini Vipers hakumuheshimu Raja. Kaenda na mfumo anashambulia muda wote.
Ndio.
Unategemea kitu gani? Raja ana uzoefu, Raja katoka kuchukua kombe lile.
Ndio.
Raja katoka kuchukua kombe lile, kwa hiyo Raja anajua anachezaje. Vipers hakumheshimu, kaenda kacheza ovyo ovyo, kachezea vyuma vitano. Simba tulikuwa hivyo hivyo, tulikuwa tuheshimu wapinzani, tunaenda tunachezea chuma nyingi.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tumebadilika. Raja Casablanca mwenyewe anaogopa, anakutana na mnyama, mnyama, mnyama kajiandaa, mnyama anaenda kuchukua pointi 3 hata Tunisia.
Ndio. Sawa. Saido Ntibazonkiza kwenye ligi kuu mechi hizi 2-3 ameonyesha kiwango bora sana. Hakusafiri na timu. Unadhani pengo lake litaonekana Saido Ntibazonkiza?
Saido kama Saido kweli kaongezea uhai Simba. Simba ilikuwa imelala, Saido kaenda kuongezea uhai, lakini nafasi yake itaikava bado.
Yes.
Simba tuna wachezaji wengi, atacheza Chama, Triple C, Mwamba, Lusaka. Nafasi itazibika vizuri na tutacheza vizuri. Hilo pengo la Saido Ntibazonkiza litakuwepo, lakini sio vile tunasema litakuwa sana ya.
Neno moja kwa mashabiki na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Horoya.
2-0.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Hakika hao ni mashabiki wa kutoka kwenye tawi la External, wekundu External, wakitoa maoni yao kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya Horoya. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Lakini nikwambie tu kwamba tuendelee kuiombea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili waendelee kupeperusha vyema mashindano haya ya kimataifa. Bendera ya Tanzania ipeperuke vyema kweli kweli. Lakini pia nikwambie Yanga Afrika nao kesho wana kibarua kikubwa kweli kweli. Nao tuwaombee waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Bye bye.